Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Ommy Dimpoz is back ni moja kati ya hashtag ambayo inatembea sana kipande cha Instagram, na hii inakuwa ni baada ya watu kuwa wanaposti picha ya Ommy Dimpoz au wanaposti short video clip ambayo inatoka kwenye wimbo mpya wa Ommy Dimpoz ambao unafahamika kama Ni Wewe, ikiwa ni moja kati ya ngoma ya kwanza kwa mwaka 2019 na ni ngoma ya kwanza kwa Ommy Dimpoz baada ya ukimya wa takriban mwaka mzima ambao ulikuwa umesababishwa na matatizo ambayo alikuwa amekumbana nayo ya kiafya, ikiwa pia ni kufanyiwa operation zaidi ya mara moja na kukutana na zile safari za kutokea Tanzania, Kenya pamoja na South Africa kwa ajili ya matibabu zaidi. Well, kipindi ambacho Ommy Dimpoz alikuwa akisumbuliwa na matatizo hayo, kulikuwa kuna hashtag nyingi sana zinatembea, we want you back in the game na vitu kama hivyo, pona haraka, rudi tena kwenye game, tumekumiss. Lakini pia hata wale ambao walikuwa wanaonekana hawako sawa kabisa na Ommy Dimpoz walipata nafasi ya kuposti na kumwombea Ommy Dimpoz aweze kupona, na miongoni mwa wao watu kuwataja bila kufumba macho ni Diamond Platnumz ambaye kupitia ukurasa wake wa Instagram aliposti picha ya Ommy Dimpoz kumwombea awahi kupona na kurudi kwenye game kwa sababu bado game inamhitaji. Sasa Ommy Dimpoz rasmi amerudi kwenye game jana baada ya kuachia ngoma yake ambayo inafahamika kama Ni Wewe, ikiwa ni ngoma ya kwanza baada ya matatizo yote, na watu wamekuwa wakiposti kupitia ukurasa wao wa Instagram wakiendelea kumwombea arudi na kurecover vizuri ili aendelee kufanya game, lakini pia wamekuwa wakiweka hashtag ya welcome back, ingawa kwa RC Paul Makonda imemuumiza sana baada ya wale watu ambao walikuwa wakimuombea Ommy Dimpoz kipindi anaumwa kuto kumsupport baada ya yeye kuachia ngoma. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Paul Makonda ameposti video clip ya Ommy Dimpoz ambayo inatoka kwenye wimbo wake mpya na kuisindikiza na caption ambayo inasomeka: ukitaka kujua watu walivyo wa ajabu, tazama leo. Ommy Dimpoz alikuwa anaumwa sana na ikafika hatua watu wakaanza kutangaza amekufa. Leo amerejea tena na wimbo wa kumshukuru Mungu, wamekaa kimya vile kama sio wao waliokuwa wakiposti kumwombea apone. Angefariki ungeona mitandao yote imechafuka. RP Ommy Dimpoz. Oh, umeenda bado tunakuhitaji. Unafiki huu sijui utaisha lini. Tunapenda kutangaza msiba kuliko uponyaji. Akaishia hapo, ambapo chama cha Wasoma Comments kimedai kuwa pengine hili hapa ni dongo kwenda kwa Diamond Platnumz pamoja na timu yake nzima, ambapo wao walisupport wakati Ommy Dimpoz alipokuwa anaumwa na kumwombea aweze kupona, lakini hawajapost kusupport ile kazi ya Ommy Dimpoz ambayo imetoka jana. By the way, kama hujapata nafasi ya kwenda kuisikiliza na kuitazama video ya Ommy Dimpoz, hakikisha unatembelea YouTube channel yake ya Ommy Dimpoz, alafu una subscribe kama ikiwezekana, lakini pia usisahau kuitazama video na kushusha comment yako. Baadaye baadaye pia kupitia page yetu ya SamMisago tutakushushia ile kitu ambayo inafahamika kama uchambuzi, tukiichambua video pamoja na audio ya Ommy Dimpoz ambayo inafahamika kama Ni Wewe. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili kuwa wa kwanza kupata notification pale ambapo tutakuwa tumeipost. Usisahau pia kutembelea fan page yetu za Instagram, Facebook @SamMisago na ile Twitter ni SamMisago TV, ili tuendelee kukupa updates juu ya kila kitu ambacho kinaendelea. We are done, we are out. Tusipangiane.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.